Kuna huyu hapa mwanamama mfanyabiashara anajiita Resty Bura. Ni mfanyabiashara ambaye ana ugomvi na Niffer kwa muda mrefu kidogo. Ugomvi huu ulitokana na wao kujikuta kwenye biashara ya aina moja. Sasa hivi karibuni kulikuwa na hii kitu ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kimuhusu Niffer kuchangisha watu pasipo kibali kutoka kwa serikali, na tuliona sakata lake lilivyoendelea mpaka baadaye akaomba msamaha na siku ya jana akawa ameruhusiwa kuwa free. Na baada ya kurudi jana uraiani, Niffer alitengeneza Niffer Foundation ambayo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo mpaka sasa hivi tunazungumza Niffer Family Foundation ina followers zaidi ya 60,000. Sasa utaona vile ambavyo Niffer ana nguvu ya mitandao. Sasa msikilize huyu mfanyabiashara Resty Bura akiwa anatema mapovu kwa Niffer. Msikilize alafu utadondosha comment yako hapo chini. Ni nini unafikiri kinatakiwa kufanyika kati ya hawa watu wawili?
Watu. Ile kilichofunguliwa ni account ya Instagram inayoitwa Foundation. Narudi tena, hashtag msema kweli wa taifa. Lakini sio foundation ambayo iko tayari. Kuna program inaitwa NIS, NIS. Ukisearch kwenye NIS foundation ambayo iko registered unaiona ya watu wote Tanzania. Ukiandika Joel Foundation, ukiandika Resty Foundation, ukiandika nani, yani ambayo ipo registered already unaiona kwenye NIS. So you go check iko tayari. Maana ilibidi bidada kwanza atoke, aoge, amshukuru Mungu kwa sababu matatizo yamekuwa less. Umeelewa? Yani hivyo. Sio kukimbia na mtandao. Ndio hivi vitu tunaambia watoto wadogo, take a chill pill. Take a chill pill. Vielele na viekemshede. Vielele, visebusebu, viekemshede ndio vinawaponza. Niwaelekeze. Kierere.com. Wewe umekaa polisi, umeenda kuhojiwa, umechoka, ulikuwa umetoka siku kwenye you're exhausted. Ulitoka kufanya launch of your shop. You didn't sleep. Umesafirishwa Dodoma overnight, umeletwa, umekaa ndani. You need to sleep. At least upumue. Okay, simpangii mtu maisha, naongea real talk. Sawa? Yote yaonyesha kwamba umetoka na nguvu mpya. Usishindane na mimi, mimi ni mshikaji wako. Oi, mimi ni mshikaji wako, sababu mimi nakuambia ukweli. Umeelewa? Mimi nakwambia ukweli, msema ukweli wa taifa. Until you will come to agree, it will be too late.